Sielewi nina direction gani maisha. Sielewi mwelekeo wangu wa maisha mimi.
Sidhani kama maisha yangu yanaweza kukaa sawa tena.
No, siseme hivyo Dave. Yupo Mungu ambaye anamjengea kila mtu.
Sidhani kama naweza nikarudi katika hali yangu ya
Dave.
Umeanza Thomas. Hivi siwezi kukaa kwa amani kwenye nyumba.
Mimi nataka tuongee tulale. Huu ni muda wa kulala.
Oh, ongea Thomas na kusikia.
Sasa tunataka kuongea au ni muda wa kuchati huu? Nimekuambia kwamba tuongee kabla tujalala. Huu unaanza kuchati.
Kwani kinachochati ni masikio? Si ni hapa hivi nakusikia huku natizama, kwani kuna tatizo gani? Yaani wewe shida yako mpaka mtu akutizame ndio ujue kwamba anakusikia. Kwani sikusikii? Si tuko wawili humu ndani? Au umesikia na hii inaongea?
Kwani unaweza ukaniambia kwamba kinachokuzuia wewe usifurahie au usienjoy maisha katika hili jumba la kifalme ni nini? Nini ambacho unakosa? Au mimi kuongea hivi unaniona na kunyima uhuru sana? Hii simu ndio ya maana sana.
Vyote vya maana.
Sasa kuchati na simu, lete simu yako hapa. Kwa sababu hata nikikwambia kwamba nilikuwa naongea nini huwezi ukanijibu. Yaani wewe unakula, unafanyaje, unachati tu. Sasa umekazana na kuchati, si unaangalia, si uko wapi hapo unaangalia nini?
Kwani kinachochati ni masikio?
Basi nijibu. Nilichoongea nijibu sasa.
Haya, ongea na kusikia basi.
Kwa naongea tu imradi niongee. Si ndio?
Thomas, usijitoe ufahamu, unajua. Nahitaji kuishi kwenye nyumba kwa amani. Kitu ulichokifanya hakikuwa haki. Huwezi ukamleta mtu ndani ya nyumba kwamba aje aishi, mwanaume rafiki yako aje aishi ndani ya nyumba hii ikiwa mimi ni mke wako bila kupata taarifa kwanza. Ulipaswa unishirikishe mimi, tujadili ili tujue kitu cha kufanya. Lakini wewe unajiamulia tu kwa sababu mimi huku nimekuwa ni toi, siongei, siwezi kufikiri, siwezi kutoa mawazo yangu ndani ya hii nyumba. Au nimekuwa house girl, nafuata tu amri. Pika, sokoni, lala, amka, deki.